Eliud Wekesa ambaye anajulikana kama Yesu wa Tongareni yuko huru baada ya mahakama ya Bungoma kumwachilia.
Charge the accused with any offense. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Mapema kabla ya kuachiliwa kwake, mke wake alionekana kuililia serikali kumhurumia, akisema familia yake inateseka kwani mumewe ndiye huitafutia riziki.
Tangu tu Yesu aende ndani, maisha imekuwa magumu. Yeye mwenyewe akiwa kwa hii boma anashughulikia watoto wake venye wanakula. Sasa Yesu venye ako huko ndani, nauliza serikali ya Kenya, mtakuwa mnachangia watoto wa Yesu wasisome ama mnataka watoto wa Yesu wasome? Na mimi peke yangu kama mama nitafanyaje?
Eliud Wekesa alikuwa ameshtakiwa katika mahakama ya Bungoma kwa madai kuwa kanisa lake la New Jerusalem linaendesha imani potovu kwa washiriki wake.
Jumbe kwa wafuasi wangu ni wawe wavumilivu, maana kilicho na mwanzo kina mwisho pia.
Mahakama iliamuru Wekesa kuzuiliwa ili kuruhusu idara ya upelelezi kufanya uchunguzi katika makazi yake, mahubiri ya dhehebu lake pamoja na kumfanyia uchunguzi wa kiakili katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Na umbali ambao amenitoa, ikiwa ni siku yake takatifu.
Polisi walisema kumzuia Wekesa ilikuwa njia moja ya kumwepusha na watu waliodaiwa kutaka kumsulubisha kwa kujiita Yesu. Eliud Wekesa alikemea vitendo vya Shakahola akisema ni unyama, akiongeza kuwa haungi mkono wagonjwa kukatazwa kutafuta matibabu hospitalini na watoto kuondolewa shuleni.
Leo hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kazi kuka, hata msaidie msichana wangu simu.
Chili anaenda leo na hakuna.
Na anaenda leo ati shule. Asa.
Wakili wake George Wajackoyah aliwashtumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuingiza siasa katika masuala ya kanisa.
But when we see political interference with men of God, religious leaders, who are allowed by the Constitution to preach at their own wish, at their own whim, for sure, where is this country?
Magdalene Munyambo, Undugu TV.